SHEKH ABDULLAAH SWAALIH AL- FARSY alikuwa ni miongoni mwa wasomi wakubwa duniani, malenga na wanahistoria. Anakumbukwa kwa sura ya tabasamu na tabia njema alizokuwa nazo. Daima alikuwa na kundi la watu waliotaka kumsalimia au kuuliza maswali mbalimbali ya kidini. Sifa zake zilifika hadi Somalia, Cape Town na Malawi alikokuwa akifunza. Alihamia Kenya kutoka Zanzibar kwa kuhofia serikali ya wakati huo. Mwandalizi wa makala hii ni Salim Alute na msimulizi wako ni Shinuna Muhammad. Sheikh Farsy alizaliwa Zanzibar mnamo tarehe 12 Februari 1912 kutoka familia yenye sifa ya elimu. Alisoma Qur'ani kutoka kwa Fatma Hamid Said ambaye ni mwanafunzi wa Sheikh Amin bin Ahmed katika chuo cha kijiji cha Jungiani. Katika ulimwengu wa Kiislamu wa Waswahili alikuwa ni maarufu zaidi kuliko wengine. Mchango wake katika dini ya Kiislamu ulikuwa ni wa kupigiwa mfano, haswa baada ya kuandika tafsiri ya Qur'ani iliyofahamika kama Qur'an Takatifu, ambayo ilikuwa ni tafsiri ya kwanza kabisa ya Kiswahili iliyokamilika. Msomi huyu alikuwa na bahati sana kwa sababu wakati wake Zanzibar ilikuwa na vituo vya elimu ya Kiislamu vilivyokuwa na vitabu na wasomi wa hali ya juu kama vile Sheikh Abubakar bin Abdullah bin Bakathir ambaye ni mwanafunzi wa Said Ahmad bin Abubakar al-Sumai. Mwaka 1922 Sheikh Farsy alijiunga na msikiti wa Barza baada ya kuamrishwa kufanya hivyo na walimu wake ambao ni Said Hamid bin Mas'ad aliyemfunza Siratul Jamia. Sheikh Hamid alikuwa ni imamu katika msikiti wa Forodhani na alifariki akiwa anatoa darsa katika msikiti wa Gofu. Mbali na kuwa hodari katika fani za lugha ya Kiarabu, aliandika mashairi kwa lugha ya Kiarabu akiwa na miaka 20 pekee. Hii ni kuonyesha uwezo wake wa elimu ya mashehe wa Zanzibar wakati huo. Sheikh Farsy pia hakuachwa nyuma katika elimu zingine mbali na dini. Alikuwa mwanafunzi hodari katika masomo yake ya shule ya msingi na upili. Alijiunga na shule ya msingi mwaka 1924. Uwerevu wake katika masomo ulimfanya mwalimu wake wa Kiingereza ashindwe kujua kiwango chake mwanafunzi huyo. Alimaliza masomo yake ya shule ya msingi kwa muda wa miaka 5 badala ya 8. Baada ya kumaliza masomo yake katika chuo cha ualimu, Sheikh Farsy aliingia katika kazi ya ualimu wa shule ya msingi mnamo mwaka 1932. Kupitia kazi zake za ubunifu na bidii, alichaguliwa kama inspekta wa shule za msingi za Zanzibar na baadaye alichaguliwa kama mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Kiislamu. Aliondoka katika Wizara ya Elimu mwaka 1967 wakati alikuwa mwalimu katika chuo cha ualimu. Mwaka 1960 alichaguliwa kama kadhi mkuu wa Zanzibar, ambapo alikuwa kadhi kwa muda wa miaka 7 hadi alipohamia Kenya baada ya vita vikali vilivyotokea Zanzibar na kusababisha vifo vya wengi, vita ambavyo viliweka historia kwa Afrika nzima. Alikaribishwa Kenya na Sheikh Muhammad Kasim Al-Mazrui. Sheikh Farsy hakuwa maarufu Kenya kama alivyokuwa Zanzibar. Sheikh Farsy alichaguliwa kama kadhi mkuu nchini Kenya na Rais Jomo Kenyatta baada ya kupendekezwa na Sheikh Muhammad Kasim Al-Mazrui, ambapo alikaa katika uongozi huo kwa muda wa miaka 14 hadi alipostaafu 1980. Sheikh Abdul Saleh Farsy aliaga dunia Novemba 9, 1982 baada ya kuondoka Kenya kwa ziara ya miezi 8 Muscat, Oman. Kifo chake kiliwasikitisha wengi, kwani alikuwa ni msomi aliyeacha athari kubwa na kumbukumbu Afrika Mashariki. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ampe kauli thabit katika kaburi lake. Msimulizi wako ni Shinuna Muhammad, na pia usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Alute Online Media, like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.